E bana, kikosi cha mnyama Simba Lunyas kesho kitaingia uwanjani kucheza mchezo wake mwingine wa mashindano mengine. Ukitoka kwenye klabu bingwa barani Afrika, Simba wanarejea kwenye mashindano ya ndani na kesho dhidi ya African Sports saa 10 kamili za jioni wanacheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Huu ni mchezo ambao utafanyika uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam, na mchezo utafanyika majira ya saa 10 kamili za jioni, na Simba wanakwenda kucheza mchezo huo siku ya hapo kesho. Kwa hiyo Simba amejipanga kuona namna ambavyo wanakwenda kuanza mwezi wa tatu katika mashindano akiwa na wakati bora. Kumbuka Simba tayari wameshajihakikishia ile nafasi ya kutafuta tiketi, yani bado wanaendelea kutafuta tiketi, lakini ushindi dhidi ya Vipers kwenye klabu bingwa umewapa nafasi ya kuamini kwamba bado wana nafasi ya kuitafuta tiketi ya kwenda kucheza robo finali michuano ya kombe la klabu bingwa ya barani Afrika. Sasa mimi nakusogezea hivi sasa ratiba ya Simba ya mwezi huu wa tatu, ratiba nzima, ambapo kimsingi mwezi huu wa tatu mwaka 2023 kikosi cha Simba kitakuwa na michezo minne ambayo kimsingi wanacheza, na michezo hiyo minne ni michezo ya mashindano matatu tofauti: mashindano ya Azam Sports Federation Cup hapa nyumbani Tanzania, lakini pia mashindano mengine ya ligi kuu ya kandanda ya NBC. Kumbuka Simba bado ana utafuta ubingwa wa ligi kuu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba lengo lake kubwa ni kufika hatua ya nusu fainali ya mashindano haya makubwa ya Afrika. Nimekujuza kwamba mchezo wa kwanza kwa mwezi huu wanaocheza kesho tarehe 2 mwezi wa tatu uwanja wa Uhuru dhidi ya African Sports kutoka pale Tanga. Lakini mara baada ya hapo Simba atakuwa na mchezo mwingine, na wakati huo atakwenda kucheza michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Wana mchezo dhidi ya Vipers ambao utafanyika tarehe 7 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Bila shaka itakuwa ni siku ya Jumanne. Wanacheza dhidi ya Vipers uwanja wa Mkapa, shughuli itafanyika pale na ni mchezo ambao unakwenda kufanyika tarehe hiyo 7 mwezi wa tatu mwaka 2023. Tunakumbuka kwamba Simba alishinda mechi ya ugenini dhidi ya Vipers goli 1-0, goli la Enoch Inonga Baka, lakini wanakwenda kurejeana tena tarehe 7 ya mwezi wa tatu kuitafuta tiketi ya kwenda robo fainali na mwisho wa siku kuyafikia malengo ya Simba ambayo malengo yao makubwa ni kucheza hatua ya nusu fainali michuano ya Afrika. Lakini mechi ya tatu kwa mwezi wa tatu ni mechi ya tarehe 11 mwezi Machi, wana kibarua dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, ligi kuu ya NBC. Simba akiwa kwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, kwa hiyo wanatafuta nafasi ya kupunguza gap dhidi ya kinara Young Africans ambaye yupo kileleni mpaka hivi sasa. Kwa hiyo atakuwa na kibarua tarehe 11 dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati ambapo mwezi huu wa tatu Simba wanakamilisha ratiba yao na kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika tarehe 18 mwezi Machi. Watakuwa nyumbani pia Simba wakicheza na Horoya kutoka pale Guinea. Mechi ya kwanza Horoya na Simba, Horoya akiwa nyumbani, Simba alipoteza goli 1-0. Kwa hiyo watakuwa na kibarua cha kuweza kuwajibu kwa namna moja ama nyingine, kuona kile ambacho kitafanyika. Je, watalipiza kisasi uwanja wa Mkapa ama shughuli itakuwa vipi? Lakini tarehe 18 ni kibarua iko kati ya timu ya Simba dhidi ya Horoya kutoka pale Guinea. Mwezi wa tatu, mwezi wa Simba, mwezi wenye mambo mengi sana. Unaionaje ratiba hii ya Simba kwa mwezi wa tatu? Komenti yako ni muhimu, weka hapo chini. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy, uwe na mwezi mwema au vibana.